Katiba mpya, lakini swala la katiba ni swala linalohusu wananchi. Wananchi ndio ambao wanaamua katiba wanaoitaka. Sasa wasitumie madaraka yao vibaya ya kujimilikisha kwamba wao ndio wana hati miliki ya kuidai katiba kuliko Watanzania wote milioni 58. Jambo hilo lazima waliangalie vizuri na tuwaambie hakuna uhuru usio na mipaka. Kila mmoja aheshimu mamlaka iliyopo na kila mmoja ana wajibu wa kutunza amani ya nchi hii. Lakini sambamba na hilo, ndugu katibu mkuu, niseme jambo lingine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza anatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ya maendeleo ambayo inahusu wananchi wetu. Tumeona ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway inayogharimu zaidi ya trilioni 7 na bilioni 200. Lakini tumeshuhudia ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa maji ambao utakwenda kuzalisha umeme megawati 2115, mradi unaogharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Lakini tumeshuhudia ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya zinazogharimu zaidi ya bilioni 1 na bilioni 500, zipo takriban 99. Lakini tumeona namna ambavyo serikali inatekeleza masuala ya afya, masuala ya umeme, mikopo ya elimu ya juu. Lakini katika bajeti ambayo imesomwa tumeona serikali ya Chama cha Mapinduzi.